Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.
Nyimbo moja niliandikaga nakumbuka. Se nilipiga, yani nilikuwa nikiimba, watu wananiambia mwanangu ngoma kali, kwa nini usiingie studio? Hasa changamoto ilikuwaga studio. Nafikiri mimi nimekuja kuingia studio form 3.
Mm.
Umeona? Yeah. Ndio nikaanza kukutana kina Gezo, kina Davson na ndo nikawa. Kwa hiyo historia yangu ya muziki ilikuwa sio kubwa sana, lakini nilitoka mbali pia, nilishaingia studio na hivi na hivi nikafukuzwa.
Mm.
Ya ile mara kwanza ndo niko darasa 7 kumbuka. Jamaa mmoja nilimkuta nje ya studio akaniambia vipi dogo? Nikamwambia safi bro. Nikamwambia bro, mimi na ngoma yangu nataka niimbe ba hapa kipindi na chana nini na nini yeah.
Mm.
Akaambia na ngoma, nikamwambia na ngoma yangu bana. Akaniambia mtu sikie. Nikampitia pale mistari nini na nini. Jamaa akaniambia sasa dogo unajua. Umeona? Sasa njoo kesho. Sasa nilivyoenda kesho nikamkuta yeye hayupo, yupo mtu mwingine. Kukutana na huyo mtu mwingine jamaa akanikatia. Akaambia dogo kasome. Akaambia kasome bado. Mimi naenda kasome kwanza bado.
Ukaamua tu kuhusu vyote unaviweza na unavipenda. Kwa nini uliamua kuchagua kimoja?
Navipenda vyote sema sasa kuna kile ambao nakipenda zaidi alafu naona kidogo kinakusaidia kwa namna moja au nyingine.
Oh, ambacho unakipenda zaidi ina maana ni production.
Napenda production ya.
Okay. Na ulijichimbia wapi? Na ulikuwa unafanya kazi gani ambazo labda zikufanya ukajichimbia? So mtu atajiuliza, huyu jamaa amesema sasa alikuwa amejichimbia kwenye masuala ya production, ni wapi? Mbona hujasikia ngoma zake zikilia? Wapi zilikuwa zinalia, na labda ni msanii gani ulikuwa unamproducia, ulikuwa una produce album ya watu ama ulikuwa unafanya kazi moja moja?
Nilikuwa nafanya kazi moja moja za wasanii mbalimbali. Na nyingine zilikuwa zinaletwa hapa TBC zinafanya vizuri kabisa.
Ah, okay.
Ndio.
Kwa sasa hivi, yani kwanza tulivyokutana, tulikaa tukaorganize tufanye kitu kimoja kama family, yani tukae kama kitu kimoja.
Mm.
Like hivyo, kwa sababu tulipambana, tukaona njia zinaanza kufunguka. Sasa tukakaa tukasema tuna maproducer watatu wanne hawa.
Mm.
Wasanii tunao. Kwani tusifanye kitu ambacho kinaweza kikaleta manufaa makubwa? Umeona?
Mm.
Baada ya hapo sasa tukabidi tuanze kufanya, unajua kila kitu usiongee, tufanye vitendo.
Mm.
Kwa hiyo tukabidi tuanze kufanya vitendo.
Mm.
Yaani mpaka sasa hivi tunavyokuambia, sisi yani sasa hivi sisi ni wenye studio.
Mm. Yani wamiliki.
Yeah, wamiliki. Yani so huyu ana studio yake, sio hapana.
Yeah. Ah.
Ni ya kwetu.
Mm.
Like hivyo nikisema hivyo nafikiri nimeelewa.
Kwanza Davson tumesoma naye kabisa.
Wapi?
Secondary, yep.
Sekondari. Na wewe kumbe ni alumni wa Diamond pale.
Yep.
Aha.
Sasa tulipokutana naye mara ya kwanza kabisa kazi ya production, nadhani tulianza kushauriana, then hatimaye tukaifanya na mpaka sasa niko naye.
Okay. Wakati unasoma ulikuwa una kipaji cha kuwa producer.
Yeah, alikuwa na idea.
Mm.
Ndio sana.
Na ulianza kuproduce ukiwa shuleni pale.
Hapana, nilianza kuproduce baada ya kumaliza.
Na ulikuwa una produce, ulianzia wapi yani harakati zako?
Tulianzia Tree Sound.
Ah, pamoja na Davson.
Yep.
Na kwa hiyo alivyoondoka Davson na huko ondoka naye.
Yaani tuko kama ni family kwa jumla.
Ah, kwa hiyo maana sasa hivi Davson akiondoka tena unaona unaondoka naye.
Yeah.
Family si alisema,
Yeah, anachokubali yeye na mimi lazima niafiki, au anachokubali mimi na yeye lazima afiki.
lakini anakushauri unajua vipi eh?
Lazima tushauriane.
Ah, okay.
Na nikajua unamfuata tu yani, unajua zile kwamba akiamua au na wewe ndio umeamua hivyo.
Hapana. Hapana. Hapana, tunafanya kazi pamoja.
Ah.
Mi naitwa kwa jina kabisa naitwa Dickson Raphael.
Hujasikika unasema wanakuita Dickson Raphael ambao ndo kaamua kujiita
Dickson Raphael. KSD.
SD.
Yeah.
Bana.
Kwa nini ulijipa hilo jina?
Mi yenyewe sikujipa, nilipewa na mwanangu hivi anaitwa Natalia.
Natalia.
Yeah. Kwanza mimi ndoto yangu kwanza sikuwa so kuwa producer yani.
Mm.
Mimi kwanza kabisa mimi nilikuwa nasomea mambo ya sound engineer, ni mitambo hivi ndo nasomea.
Mm.
Sasa kufika chuoni kule ndo nikakutana na mwanangu fulani alikuwa anajiita anaita P-Beat.
Mm.
Akawa yeye alikuwa anagonga beat trap hizi. Sasa nikaanza kujifunza hivi mpaka sasa hivi nilipofikia hapa. Ninahisi kama mwaka mmoja tu uliopita nyuma ndo nilianza kujifunza hivi vitu. Unajua kila producer anakuwa ana nani yake.
Ana touch zake yani. Ukisikiza mfano Davison ana touch zake. Yani kila producer ana ladha yake mwenyewe yani. Ni tofauti yani ni wachache sana unakuta huyu ana nanili ladha yake au touch zake zinafanana. Yani unakuta kila producer ana touch zake yani unique, yani kila mtu anakuwa na kitu chake mwenyewe. Na mimi naamini na kitu changu mwenyewe ambacho naweza nikakicreate, nikakiweka na watu wakakisikiliza wakapata sound nzuri.
Ntaita parties for you. Ntaita parties for you, girl. Ntaita parties for you. I parties for you, girl. That one's called parties for you. Itakuwa good day for you. Vapendeza, nyoketa iweza. Tena nikuimbie na hadithi za maha wala wote washangae uzuri wako ma kuna kama we. God give me wisdom to protect this love. Someone like you I've never seen before.
Yeah, bana asante, imetosha watu wamemsikia hapo kaimba fresh.
Mi niseme kwanza asante kwa sababu na pia nikiachana na asante, nishukuru Mungu kwa hili lililotokea, maana huwezi jua siku hiyo yenyewe inakuwaje. Umeona? Kwa hiyo mimi cha kusema sina cha kusema zaidi ya kuambia mashabiki zangu zitakuja kazi zaidi ya hii. Hapa sio mwisho. Tutakuja zaidi na zaidi, tutazidi kupambana ili kuwaletea kazi nzuri. Nafikiri hakitatokea chochote cha kutukwamisha, maana sisi tumeshajiwekea misingi. Tutakuja After Next Music, tutasimama kama After Next Music, Jozi atasimama kama Jozi, Drix atasimama kama Drix kwa upande wake, Dabson naye atasimama, Kiss D naye atasimama. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tunakuja na kazi mpya tena nzuri zaidi ya hii. Kwa hiyo tu watu wakae tayari kupokea kazi nzuri.
Na sisi milango ipo wazi.